Et présidé des réunions de crise avec une équipe restreinte du gouvernement.
Hii ni Sky TV, karibu ni kupashe yaliyopo katika ulimwengu wa kimataifa. Naitwa Pius Jayunga. Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi amesema jeshi lake linaendesha operesheni kali dhidi ya wapiganaji wa M23 wanaoungwa mkono na Rwanda baada ya kundi hilo kuteka maeneo mapya mashariki mwa nchi hiyo.
Notre territoire et
M23 imeendelea kusonga mbele ikitoa wilaya mbili za Kivu Kusini baada ya kuwashinda wanajeshi wa Kongo katika mji mkuu wa mkoa wa Kivu Kaskazini. Tshisekedi amelalamikia kuzorota kwa usalama na kuilaumu jumuiya ya kimataifa kwa kushindwa kuchukua hatua kushughulikia mzozo huo unaozidi kuchachamaa. Ameonya kuwa mashambulizi ya M23 yanaweza kuchochea mzozo mkubwa zaidi wa kikanda huku hali ya kibinadamu ikizidi kuzorota. Wakuu wa mataifa ya Afrika Mashariki waliokutana kwa njia ya video jana usiku wametoa wito wa kusitisha mara moja vita hivyo na kuitaka serikali ya Kongo kufanya mazungumzo na waasi hao.
We have 30,000 beds in Guantanamo.
Tuelekee nchini Marekani. Rais wa Marekani Donald Trump ametangaza mipango ya kuandaa kituo cha kuwazuilia wakimbizi katika gereza la kijeshi la Guantanamo hadi wakimbizi wapatao 30,000. Kituo hicho ambacho ni tofauti na gereza lenye ulinzi mkali kimetumika hapo awali kuhifadhi wakimbizi wakiwamo wa Haiti na wa Cuba waliokamatwa baharini. Hatua hii ni sehemu ya juhudi za Trump kudhibiti uhamiaji haramu. Rais wa Cuba Miguel Diaz-Canel ameielezea mipango hiyo kuwa ya ukatili, akidai kuwa wakimbizi hao watawekwa karibu na vituo vilivyotumika kwa mateso na vifungo vinavyokiuka sheria. Wakati huo huo, vyama vya wafanyakazi wa serikali vimeshauri wanachama wake kuwa makini na pendekezo la Trump la mpango wa kujitolea kujiuzulu utakaowawezesha wafanyakazi kujiuzulu kwa malipo ya mshahara wa miezi 8. Ni hayo tu kwa sasa katika ripoti za kimataifa kutoka hapa Sky TV. Naitwa Pius Jayunga, asante.